Cha baraza la mawaziri wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kimechagua baraza la wazee wa jumuiya hiyo na ile ya Jumuiya ya Soko la Pamoja la Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA litakaloongozwa na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba kwenda nchini Burundi kuzungumza na wadau wa uchaguzi nchini humo ili kuondoa ghasia. Akisoma makubaliano yaliyofikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri wa Afrika Mashariki mjini Arusha, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Richard Sezibera amesema mawaziri hao wamekubaliana masuala muhimu matatu.
Which will be convened by the heads of state in Dar es Salaam, agreed as follows. 1, that the eminent persons from the EAC as well as the COMESA Committee of Elders visit Bujumbura to continue with consultations with all actors and report to the summit. The eminent persons have been accompanying the process in Burundi since January this year, and as you know, the Eminent Persons Group is headed by the Right Honorable Justice Warioba, former Prime Minister of the United Republic of Tanzania. 2, the chairperson of the Council of Ministers and the Secretary General of the community will urgently visit the Republic of Burundi to assess the situation on the ground.
Kikao hicho cha baraza la mawaziri kimeketi kwa dharura kwa lengo la kuzungumzia masuala muhimu kuhusu hali ya Burundi.